Tendo linalofuata ni tendo la kisheria. Mmonaki huyu anakaribishwa rasmi katika urika wa wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa. Mmonaki huyu atasimama mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate, naye Abate akiwa amesimama atatamka maneno ya ukaribisho huo, na sisi sote tutakuwa tumesimama hivyo. Wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa, jongeeni hapa mbele ya altare, mtengeneze nusu duara kumzunguka mnadhiri za milele kuu mpya.
Sisi sote ni ndugu katika Kristo kwa neema ya ubatizo. Sisi sote tunaye Baba mmoja wa mbinguni kama tunazishika amri zake. Na hivyo pasipo shaka tunaunganika kabisa muda tunaposhirikiana sala na fadhili. Twasoma kuwa ndivyo walivyofanya akina baba watakatifu mwanzoni mwa kanisa, wakawa moyo mmoja na roho moja. Wengi wao waliwaka rohoni upendano wa Kristo, wakauza mali, riziki na vitu vyao, wakaikusanya pamoja thamani yake, wakawa wanawaletea mitume kwa furaha. Mitume walipokea, wakawa wanawagawia wote kwa kadiri walivyohitaji. Hivi hao nao licha ya kuchochewa na Mungu wameonywa kwa mfano wa hao. Na ndugu yetu huyu sasa naye amechochewa na Mungu, anatamani kuingia ushirika nasi. Basi ndugu, tunakushirikisha umoja wa kuishi nasi kwa kadiri tuwezavyo na kukirimu. Hivyo sote tuweze kupokea pamoja na wateule tuzo zilizoahidiwa na yeye aliye Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba na Roho Mtakatifu milele na milele.
Mnadhiri mpya kwanza kabisa atainamiana pamoja na wanadhiri wote wa nadhiri za milele kuu, ikiwa ni ishara ya kukaribishwa katika jumuiya kama ndugu. Tuketi. Asanteni wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa, turudi tukachukue nafasi zetu.